Kama ilivyo kawaida yetu, baada ya swala asubuhi huwa tuna darasa fupi kwa ajili ya kuelekezana yale mazuri ya dini yetu, na pia kuwa tuianzie siku yetu kwa kheri, na pia tukitaraji kwamba Mungu atulipe thawabu za mtu aliyekwenda hija, tena hija iliyokamilia. Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ghada ila almasjidi, mtu atakayekwenda mapema msikitini, la yuridu, hakusudii jambo jingine baada ya swala, illa an yataallama khaira, isipokuwa ni kujifundisha mambo ya kheri, au yuallimahu, au kuifundisha ile kheri, basi mtu huyo itakuwa ujira wake ni sawasawa na mtu aliyekwenda hija na hija yake ikawa imekamilia. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kila siku tuandikiwe thawabu za hija iliyokamilika. Sasa baada ya utangulizi huo, darasa letu leo litahusiana na adabu za msikiti. Adabu gani? Na tusikilize vizuri, kwa sababu kesho inshallah itakuwa ni siku ya maswala ya darasa hili tunalolisoma. Miongoni mwa adabu za msikiti ya mwanzo kabisa ni kutia udhu wakati unapokwenda msikitini. Kuingiza udhu wakati unapoenda wapi? Msikitini. Na unapotaka kuingia unatanguliza mguu wa kuliani. Unatanguliza mguu gani? Wa kuliani, na unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ftah li abwaba rahmatika. Na baada ya kuingia kule msikitini, kama watu hawaswali muda ule, yani swala ya jamaa haijakimiwa, basi unaswali rakaa mbili za kuamkia nini? Msikiti. Ikiwa umeingia msikitini adhana inasomwa kabla hujaswali rakaa mbili, unatakikana usimame, usikae kitako, usimame uijibu adhana, halafu kisha uswali rakaa mbili za kuamkia msikiti, ili iwepo tofauti kati ya msikiti na maskani. Baada ya hapo unakaa kwa utulivu, unaleta adhkari au unasoma Qur'ani. Na baada tu ya kukimiwa kwa swala, ikiwa wewe ni mkubwa, basi ujitahidi ukae safu ya mbele. Ukiwa wewe ni mdogo, basi ukae nyuma ya safu zilizokuwepo. Ikiwa safu yake ni moja tu, basi wale wadogo watakaa kushoto na kulia, na wale wakubwa watasimama sawa sawa na imamu, ili imamu akikosea wawe wanamkosoa, mmoja atamkosoa, na kama imamu atapata dharura, mmoja aje awe ndiyo imamu. Tumefahamiana eh? Hamtakiwi kuzungumzwa mazungumzo ya kidunia. Na baada ya kuswali swala ya jamaa na kuleta adhkari zote kama tulivyoelekezana, kama ipo darsa basi unasikiliza. Kama huwezi kusikiliza mwanzoni hadi mwishoni, basi unasikiliza kidogo ili uwepo pale na wewe umeandikwa kwenye kundi la watu wa kheri, halafu ndiyo unatoka. Na kama wewe ni mwanafunzi, basi utoke kwa ruhusa au kwa idhini ya imamu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya adabu za nini?
Za msikiti. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.